Yes, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Mzungu Media. Leo tumefika sehemu ambayo tumeelekezwa kwamba jamaa ambaye amekata kidole, ambaye ametrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumefanya naye interview kadhaa kuhusiana na issue ambayo yeye alichukua maamuzi ya kwenda kukata kidole, lakini leo amefika kwa mganga, lakini tukaona sio mbaya tufike kuweza kujua hali yake anaendeleaje. Tupo naye hapa, tutakwenda kuhojiana naye, lakini sio mbaya. Mganga ametupa ruksa, tumeweza kukaa hapa kwa ajili ya kucheki maendeleo ya jamaa. E bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje kaka?
Safi, nafikiri sasa hivi uko poa tofauti na siku za nyuma.
Hapa saizi najisikia unafuu.
Unaendelea fresh. Tulitaka kujua mawili matatu, ni kitu gani ambacho sasa hivi kinaendelea, vitu ambavyo umeweza labda kuvipata upande wa pili ambao kumekuja kwa mganga, lakini vile vile ungetuambia kuhusiana na huyu mganga ni namna gani, vitu gani ambavyo amevifanya. Kwanza kabisa tujue kwanza mganga anaitwa nani? Mganga, mambo?
Safi.
Habari mama.
Salama.
Tumezoea kuwaona waganga wengi wana miaka kuanzia 30, 40 huko, wengine wazee kabisa. Wewe ni kijana, nafahamu mambo haya ni kulisishana. Unazungumziaje hali ya kijana mpaka sasa hivi ulivyoweza kufanikisha? Kweli kuna uwezekano wa kupona
Huyu kupona sio rahisi, ila nimemsaidia kidogo huu mpaka mizimu ya Zimbabwe tunaweza kupona.
mpaka mizimu ya Zimbabwe?
Ndio.
Okay. E bwana, kidogo tumepata feedback kuhusiana na wewe, lakini ulituambia next time kwamba mguu wako ulikuwa unazingua sana na una maumivu. Vipi kuhusiana na swala ambalo mganga ameweza kushare na wewe, unaweza ukatuambia chochote?
Mwanzo tuliwasiliana, kuna mtu aliniunganisha naye akaniambia kwamba kwa sababu nilivyowasiliana naye akaniambia mimi sichukui hela, natakiwa ufike, uje huku ufike ndo tukae tuangalie hilo tatizo. Lakini nilivyofika namshukuru Mungu nimefika hapa, unafuu nimeupata, kwa sababu mwanzo ilikuwa kidonda kinavuja damu, lakini leo nimeweza kubadilisha mpaka bandage na kipo poa, kivuji damu, nina unafuu na uwezo hata kidogo hata kuongeza mwendo wa kutembea. Umeona, ingawa ameniambia na ukweli kwamba uwezekano wa kupona itakuwa ni ngumu mpaka mizimu ya huko Zimbabwe.
Naiona kama itakuwa changamoto kubwa sana wewe kuweza kurudi Zimbabwe. Je, unafikiri kwamba ukiweza kurudi Zimbabwe na ikatumika hiyo mizimu labda kufanyia matibabu, kuna uwezekano kweli?
Sasa shida tena inapokuja, kinachokuja kunitia wasiwasi ni kwamba ambao tulifanya nao biashara sio mganga, tulifanya biashara na watu tu wa mtaani. Kwa hiyo mtihani tena utakuja tena kwenye kumpata mganga, kwa sababu wale nilipowasiliana nao kuhusu hiyo hali wakasema si wenyewe tuna mtu tunamuuzia, sio kwamba sisi ndo tunanunua tunapeleka sehemu husika, si wenyewe tuna mtu tunamuuzia, na huyo mtu naye kuna mtu tena ndo ananunua ndo anapeleka. Kwa hiyo unakuta tena msafara tena unakuwa ni mrefu. Kwa hiyo ndo hivyo, nashukuru nimefika hapa saizi, hali yangu kidogo inaendelea vizuri, hali yangu iko poa, lakini nachoshukuru kwamba mganga sio kama wale waganga wengine ambao tuma hela fanya nini. Nimefika hapa amenitibia kwanza, ameangalia hali yangu na ameniambia ukweli.
Ni muda gani sasa hivi umeanza kujisikia vizuri toka mganga amekufanyia matibabu?
Kwa sababu hapa mimi nimefika jana usiku. Nimeingia hapa jana usiku, akaniangalia jana usiku, akaniambia tuangalie asubuhi. Nilipofika asubuhi akanicheki, akanitengenezea dawa, kaosha kidonda na dawa nini. Lakini kuanzia asubuhi mpaka saa hizi na uwezo hata kidogo wa kukinyanyua huu mguu. Mwanzo nilikuwa sina uwezo wa kuunyanyua, lakini saa hizi mguu nina uwezo wa kuunyanyua saa hizi kama unavyoona hapo. Na bandage nimebadilisha, tofauti na mwanzo nilikuwa nateseka hata kubadilisha bandage.
Taarifa za mganga kwamba anaweza kuwasaidia watu wengi, japokuwa tumeona kuna foleni kubwa ya wagonjwa, inaonekana ni mganga ambaye anaaminika. Umewezeje kupata nafasi ya kutibiwa na kupewa kipaumbele kama umefika jana tu?
Mganga mimi niliwasiliana naye ni muda, sio niliwasiliana naye jana, ile jana niliyokuja ni muda niliwasiliana naye, akaniambia siku ndo nije, tukapanga siku kwamba nije jana, na jana ndo nikaanza safari yangu, nikafika mida ya usiku huku. Nilipofika nachoshukuru nilipokelewa, Nilivyopokelewa nikalala, akanipa ratiba kwamba asubuhi tutafanya hayo matibabu, ingawa kulikuwa kuna watu wengine. Kwa ilivyofika asubuhi nikatengenezewa hiyo dawa nikaoshwa, ndo mpaka saizi hapo unaniona niko nafuu.
Okay, bwana, kwa wewe ambaye unatazama Mzungu TV, cha kwanza kabisa unavyoendelea kusikiliza mambo ya jamaa ambaye anahusiana na mambo ya Zimbabwe, mambo ya kukata vidole, chini ya section comment utadondosha comment hapo, lakini vile vile kuna alama ya subscribe, ni vema ungeibonyeza. Ila kikubwa zaidi, ngoja tumuulize kuhusiana na mipango ambayo zaidi ambayo inaendelea, lakini kuhusiana na mziki wake, kwa sababu anadai kwamba kuna siri nyingi ambazo ameweza kuziweka masuala ya Zimbabwe na ushirikina kiujumla, mpaka sasa hivi ameweza kufika hapa kwa mganga. Kwa hiyo tutakwenda kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na mambo ambayo hasa ya kishirikina. E bwana, kuna ishu kubwa ambayo inaendelea kwamba wewe toka umetoka Zimbabwe umekuwa na ushirikina mwingi. Yaani ukiachilia ishu ambazo unazipata kimatibabu, lakini kuna mambo ambayo yapo yanahusiana na vidole na pesa ambazo ulizipata. Na ishu kubwa hapo ungependa kutuambia kwamba imekaaje hapo?
Sema labda ambacho watu wananifikiria labda kuhusiana na hii issue labda ya nyimbo ambayo nimeiachia, labda ndo watu wanahisi hivyo. Lakini ukirudi hata kwenye upande wa kimziki bila kujiweka vizuri, ndo maana hata bi mkubwa hapa nikaongea naye nikamwambia ndio tuangalie kidogo kwenye upande wa nyota, kwa sababu kuna nyimbo nimeiachia inaitwa Burudani, sijaiona ikitembea. Kwa hiyo nikawa nataka nikae kidogo kikao na bi mkubwa niangalie, kwa sababu akaniambia leo ulikuja kwa oda hii, na maana upange siku nyingine uje ndo tuangalie kwa hiyo oda nyingine.
Ukiachilia nyimbo ambayo ulifanya before burudani, sasa hivi unaotutambulisha sasa hivi kwamba ni nyimbo ambayo umeifanya, vitu gani ambavyo tutarajie kwenye nyimbo hiyo ya burudani? Labda vinahusiana na ishu ya siri kubwa ambazo umeweza kuziweka zinazohusiana na kidole chako, au kuna vitu gani ambavyo umeviweka kwenye hiyo nyimbo ya burudani?
Kwenye hiyo nyimbo ya burudani nimezungumzia kwa sababu nilikuwa nahitaji nikipata hela niwe na mashikaji, alafu niwe napata burudani, yani niwe nakula burudani na mashikaji, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini ndio hivyo, baadaye imegeuka, baada ya kula burudani ndo kama hivyo unavyoona napata mateso kama hayo nini na nini. Kwa hiyo baadaye nikaona sio kesi, endapo labda ikatokea labda nikapoteza maisha, bora niache hata hiyo nyimbo ambayo nilikuwa na mpango wa kuitoa iendelee kubaki, niwe nimeziba lile pengo ambalo nilikuwa naliwaza kwenye kichwa changu.
Okay. Kwenye bado hujatuweka wazi kuhusiana na vitu ambavyo tunaweza tukavipata kwenye nyimbo hiyo ya burudani. Tunafahamu kwamba umeiachia, lakini bado hujatuambia kwamba ni video na ina vitu gani ambavyo umevizungumzia labda ambavyo vinaweza kidogo labda sisi tukahamasika kwenda kuitazama na kuisikiliza.
Cha kwanza ni nyimbo nzuri. Ni nyimbo nzuri, afu cha pili kwenye videos nitaelezea uhalisia wa matumizi ya hela pale unapoipata. Kwa sababu vijana wengi tukipataga hela ujanani yani huwa hatupendi shida kwanza. Yani shida ni ile kuteseka kufanya nini. Kwa hata kwenye upande wa video mimi na imani kabisa wataenjoy, kwa sababu ni muziki ambao nimeufanya kwenye mfumo wa kitofauti. Kwa kama mtu ataisikiliza ni vyema tu akatoa comment au akafanya nini, kwa sababu ndo kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho muda mrefu kwamba nije kufanya kitu cha aina hiyo hapo, lakini kwa sababu nimekutana na hili tatizo, lakini sio mbaya, ingawa hata ikiachiwa hiyo hapo, kwa sababu hata video nayo inaweza iko njiani na yenyewe inakuja, na imani kabisa wataenjoy.
Okay, e bwana, kwa wewe ambaye unasikiliza na unaiona hii interview, nyimbo ya burudani ni nyimbo ambayo ameiachia jamaa kama anavyotuelezea, lakini ili kuipata sasa nyimbo ya burudani unatakiwa moja kwa moja uingie kwenye akaunti yake ya YouTube ambayo utasearch, utaandika Zanda Mnyama, lakini vile vile ukitaka sasa kuisikiliza moja kwa moja unaandika Zanda Mnyama burudani, basi moja kwa moja unaipata official. Ipo katika video au ni audio?
Kwa saizi nimeposti audio na kwenye ile account nyimbo ipo moja tu ambayo ndo burudani, nimeposti tu audio, ila soon nitaposti na video.
Sasa watu wanataka kuona video, japokuwa na audio watasikiliza, wanataka kuona video. Ni muda gani ambapo hiyo video yako utaiachia?
Sidhani kama itachukua muda sana kufuatana, kwa sababu nimeshakuja kwa bi mkubwa hapa na mguu wangu saizi una unafuu, kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana. Sababu mguu wangu una unafuu, kwa hiyo nadhani wategemee ndani ya huu muda mchache nitakuwa tayari nimeshaiachia. Na ni video nzuri na imani kabisa wataipenda.
Uliwezaje ina maana tayari ushashuti, na uliwezaje kushuti wakati hali yako inakuwa kama hivi?
Nilikuwa na, kwa sababu nilivyokuja kwa bi mkubwa kuna kitu tukawa tumefikiria, kwa hiyo kuna baadhi ya vipande tutavibadilisha na vingine tutaviongeza, kwa sababu kuna vipande vilikuwa vinanishinda kushuti kufuatana na huu mguu hali yangu. Kwa hiyo tutabadilisha vipande vichache na sio muda kazi nitaiachia. Watu wataipenda, na imani kabisa watu wataipenda, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina vibe, nyimbo ambayo inachezeka, ni nyimbo ambayo inaimbika, ni rahisi hata kuiweka kichwani ukawa unaiimba, ni nyimbo ina vibe sana.
Toka umekuwa mfano wa Tanzania ambao walikwenda kukata vidole Zimbabwe na ukarudi na mali nyingi sana ambazo sasa hivi unazitumia, lakini mbali na kuzitumia, mara nyingi tumekuwa tukikutana na wewe tukifanya interview kwa vile ambavyo unapata shida kulingana na hiki kidole. Una neno gani kwa jinsi ambavyo umefika kwa mtaalamu kwamba huenda usingechukua pesa za Zimbabwe hizo ungekuja kwa mtaalamu, unafikiri kuna uwezekano angekutengenezea mamilioni kadhaa huyu mganga?
Kwa jinsi nilivyomwangalia bi mkubwa yuko vizuri, kwa sababu nimeona vijana wengi amewasaidia hata kwenye masuala ya biashara. Sababu nimeona vijana wengi ambao wanamtegemea ni wengi. Kwa hiyo nadhani sema tu ni mistake, ila ningekuwa nimejua ni muda mrefu, sababu hata mwenyewe na ndugu yangu kasaidiwa na huyu ambaye ndo alikuwa ameni direct mimi nije hapa. Nahisi ilikuwa ni yani, ningejua nadhani hili tatizo hata lisingefika huko, ningekuja tu kwa bi mkubwa, ningekaa naye, angekuwa tayari ameshalitatua tatizo.